Washiriki, mabibi na mabwana, mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, yani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan NACSAP, ambayo kwa sasa upo awamu ya tatu ya utekelezaji, yani NACSAP 3, unawataka wadau wote nchini kushirikiana kukabili tatizo la rushwa. Wadau hawa ni pamoja na serikali, bunge, mahakama, asasi zisizokuwa za kiserikali, taasisi za kidini, taasisi za jamii, vyama vya wafanyakazi na kadhalika, sekta binafsi, vyama vya siasa, vyombo vya habari na kila mwanajamii. Mkakati huu wa ushirikiano baina ya TAKUKURU na Chama cha Skauti Tanzania kushirikisha vijana wa skauti kuzuia na kupambana na rushwa ni sehemu ya utekelezaji wa NACSAP 3. Nasema hivi kwa sababu mosi, unakusudia kukabili tatizo la rushwa nchini. Pili, mkakati huu umeshirikisha wadau wengine kama TAMISEMI na taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung, yani KAS, ambayo kama mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alivyosema imegharimia kuchapwa kwa nakala 2000 za mwongozo wa mafunzo ambayo mtaupitia katika mafunzo haya. Nitumie fursa hii kwa moyo wa dhati kuwapongeza nyinyi wadau wote mliopo humu ndani kwa utayari na ushiriki wenu katika mafunzo haya, hatua inayochangia kwa kiasi kikubwa juhudi chanya za serikali za kukabili tatizo la rushwa nchini kupitia NACSAP 3. Hongereni sana. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, rushwa ina madhara makubwa kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla, hivyo kwa vijana pia. Vitendo vya rushwa vimewakosesha wananchi haki ya kupata huduma bora za afya, maji safi na salama, barabara nzuri, fursa za masomo na fursa za ajira. Pia rushwa imewanyima baadhi ya wananchi haki na fursa ya kupata pembejeo za kilimo, mikopo ya kuendesha shughuli za kujiongezea vipato au hata sehemu ya kufanyia biashara. Rushwa ni mwiba mchungu kwa wananchi wengi, na ndiyo maana tunasema rushwa ni adui wa haki. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, vijana wengi wa skauti ni vijana walio masomoni, sekta ambayo haijaachwa salama na rushwa. Rushwa katika sekta ya elimu inahusisha rushwa ya fedha, rushwa ya ngono, matumizi mabaya ya mamlaka na nyingine. Hudhoofisha sana ubora wa elimu, hasa pale inapotumika kununua mitihani, kufaulisha walimu na wanafunzi, kuajiri watumishi au hata kuwapangia majukumu na vituo vya kazi. Rushwa hii inakuwa na madhara makubwa pia inapogubika utekelezaji wa miradi ya ujenzi na kwa madarasa, nyumba za walimu au mabweni ya wanafunzi, ama kununua zana za kufundishia kama vile vitabu na vifaa vya maabara. Ikitokea hivi, tumeshuhudia ujenzi wa kiwango cha chini wa majengo hata kutishia usalama wa wanafunzi na watumishi na kununuliwa kwa zana duni za kufundishia. Hili ni hatari kwa ustawi wa elimu yetu na taifa kwa ujumla. Hivyo, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, hatua ya kuwa na mkakati huu wa kuwashirikisha vijana wa skauti katika mapambano dhidi ya rushwa ni hatua ya msingi sana kukabili tatizo la rushwa katika jamii yetu. Tukizingatia wingi wao katika jamii na nguvu yao ya mwili, tutakuwa tumeongeza idadi ya washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, tena watakaokuwa wazalendo zaidi. Mtakubaliana nami kuwa kupitia mkakati huu wa kushirikisha skauti, vijana hawa watafahamu vizuri kuhusu madhara ya rushwa, manufaa ya kutokuwa na rushwa na nafasi na wajibu wa kuzuia na kupambana na rushwa, na kwa hakika, narudia tena, kwa hakika watashiriki ipasavyo kukabili vitendo vya rushwa, kwani wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Pia tutapata walimu wengine wazuri wa kuelimisha na kuhamasisha vijana wenzao, wazazi wao, walezi wao na wanajamii wengine kushiriki mapambano dhidi ya rushwa. Huu ni mkakati mzuri, na mimi kwa niaba ya serikali, kwa nafasi yangu ya naibu waziri ninayesimamia utawala bora, niwaahidi kuwa tutawaunga mkono kwa hali na mali ili kuhakikisha unatekelezeka kwa mafanikio makubwa sana. Mafanikio ambayo pamoja na faida kubwa kwa taifa Yatafikisha ujumbe kwa mataifa mengine kuwa Skauti ni kundi linaloweza kushiriki na kufanikisha jambo lolote kwa maslahi ya taifa lake. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwashukuru wenzetu wa CAS ambao katika NACSAP 3 ni wabia wa maendeleo kwa kugharimia uchapishaji wa kijitabu cha mwongozo wa mafunzo. Tunawashukuru sana kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Pia nimshukuru waziri mwenye dhamana ya kusimamia TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge kwa kukubali kushirikiana na wizara yetu inayosimamia TAKUKURU kutekeleza mkakati huu. Leo tunao maafisa elimu wa mikoa, yani RIOs humu ndani, na kwa ridhaa yake aliyoitoa ndio maana wamefika hapa. Nitumie fursa hii kuomba ushirikiano huu uendelee kwa kuwafikia na kuwashirikisha pia maafisa elimu wa wilaya DEOs, ili vijana wa skauti wote wafikiwe na kushirikishwa kama ilivyokusudiwa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, pamoja na kwamba ni jukumu la TAKUKURU kisheria kuushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa na kuwa ni jukumu la chama cha skauti kuwalea vijana ambao ni wanachama wake katika misingi ya uadilifu, uzalendo na uwajibikaji, mambo ambayo yatafanya pia kujiepusha na kupinga vitendo vya rushwa. Nazipongeza taasisi hizi mbili kwa kuamua kushirikiana na kuja na mkakati huu wa kuelimisha skauti kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Niwahakikishie maono yenu ni ya kizalendo sana na maono ya mbali sana, kwa maana ya miaka mingi ijayo. Ninaamini mkakati huu utajenga msingi mzuri na imara kwa vijana wetu kuichukia rushwa na kuikabili sasa na hata watapokuwa wakubwa. Watakuwa mabalozi wazuri wa mapambano dhidi ya rushwa wakiwa shuleni, vyuoni, kazini, shambani, kwenye harakati mbalimbali za uzalishaji na utoaji wa huduma katika jamii na sura ya dunia. Haya ni maono makubwa na mnastahili pongezi na kuungwa mkono na kila mdau, maana ni yenye manufaa kwa taifa lote. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nihitimishe kwa kuwasisitiza kwamba tusikilize kwa makini na kuelewa namna bora ya kutumia mwongozo huu ambao tunauzindua leo. Ni wazi kuwa tukielewa vizuri tutautumia ipasavyo kuwafundisha vijana wetu wa Scout, nao wataelewa na kutumia vizuri elimu hiyo kuzuia na kupambana na rushwa. Pia ni vyema mkiwa na majadiliano yenye kujengeana uwezo na ufahamu zaidi kadri ya uzoefu wa kila mmoja, ili mtokapo hapa wote muongee lugha moja wakati wa ufundishaji. Hili ni jambo muhimu sana katika kufanikisha mkakati huu. Lakini kabla sijahitimisha hotuba hii ambayo niliandaliwa, sasa niongeze na ya kwangu kwenye hili hili nililotoka kulisema mwisho. Hapa leo mnakutana kwa pamoja. Nyinyi ni wawakilishi wa kundi kubwa ambalo halitofika katika mafunzo haya. Kumekuwa kuna tabia ama mazoea, tunapoitana kwenye semina au mafunzo mbalimbali tunaipokea sisi kama sisi, lakini tukirudi kwenye maeneo yetu ya kazi, elimu ile huwa hatuifikishi kama ambavyo ilikusudiwa kufikishwa. Sasa leo nitumie fursa hii kuwataka ma-RIO wote mliokuwa humu ndani, mpeane timeline. Mnaporudi katika mikoa yenu, muhakikishe mnaita ma-DEO wenu, mnakaa na makamanda wenu wa TAKUKURU ili nao waweze kupata haya mliyoyapata hapa kabla hayajawa diluted muda mrefu. Naomba nirudie tena, hili si ombi bali ni agizo. Mnaporudi katika maeneo yenu ya kazi, mara moja muite ma-DEO wenu nao wapate mafunzo haya ambayo nyinyi mtayapata. Nafahamu kwa sababu ya uwezo hatuwezi kuwaita wote nchi nzima wakafika hapa, lakini nyinyi wachache mmekuja hapa ili kuipeleka elimu hiyo iweze kufika kule chini, mwongozo huu ukajadiliwe kila wilaya katika nchi yetu ili tuweze kutokomeza rushwa katika hili. Na niwapongeze sana TAKUKURU tena na Scout kwa kuja na hili, ni jambo zuri sana. Scout ipo kila sehemu, ipo katika kila wilaya, katika kila shule. Tukiitumia vizuri, Naamini kabisa tutakuwa na mabalozi wema wa kutokomeza rushwa katika vijana hawa wa Scout. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, ama baada ya kusema haya yote, kwa furaha kubwa niko tayari sasa kuzindua kitabu cha mwongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji kufundisha vijana wa Scout kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Na natangaza kuwa mafunzo kwa ajili ya kupitia mwongozo huu yamefunguliwa rasmi na watakia mafunzo mema. Lakini pia alizungumza hapa Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, mama yangu huyu, juu ya watumishi wa umma kuto kupewa nafasi ya kushiriki katika mafunzo ya katika shughuli mbalimbali za Scout. Mimi hili nimelipokea na ninakwenda kulifanyia kazi na kuhakikishia muda mfupi kutoka sasa utatusikia kutoka wizarani kwetu juu ya jambo hili kwa watumishi wa umma kuweza kupewa ruhusa ya kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za Scout. Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana. Sasa niko tayari kuendelea na ratiba kama ambavyo mmeipanga. Asanteni.